إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. أيها المسلمون، أذكركم قول الله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Ndugu katika imani, baada ya kuwahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika tendo zima la kumwogopa Allahu tabaraka wa taala, kwani hakika kule kumwogopa Allahu tabaraka wa taala au kumcha Allahu tabaraka wa taala ndiyo kuna mafanikio makubwa hapa duniani na kesho akhira mbele Allahu tabaraka wa taala. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah: inna Allaha yansuru dawlata adilatan wa in kanat zalima wa in kanat kafira, wa la yansuru dawlata zalimatan wa in kanat mu'minatan. Ndugu katika imani, ama maudhui ya hutuba yangu itaangalia kichwa cha habari kinachohusiana na uadilifu. Kama nilivyotangulizia kauli ya Allahu tabaraka wa taala inayosema inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan, hakika Allah anaamuru, anaamrisha kufanya uadilifu, wal ihsan, na ihsan, wa itai dhil qurba, na kuwapa watu wa karibu, wayanha, na anakataza Allah anil fahsha, kutokana na mambo machafu, wal munkar, na mambo maovu, wal baghi, na kufanya uadui na dhulma. Yaidhukum, Allah tabaraka wa taala anakuonyeni, la'allakum tadhakkarun, ili mpate kukumbuka. Ndugu katika imani, ama tukiangalia kwa haraka haraka kutokana na muda wetu, basi maudhu ya uadilifu ni maudhu mazito. Maudhu ya uadilifu ni maudhu yaliyokuwa makubwa.
Lau kama tutaiangalia au tutauangalia uadilifu, basi mengine tunawezekana kwamba tukapitiliza muda wetu kutokana na ukubwa, kutokana na utukufu wa mada hii. Ndugu zanguni katika imani, uadilifu umepotea katika sehemu nyingi. Uadilifu umeondoka, umekwenda katika sehemu nyingi. Uadilifu umeondoka katika nafsi za watu. Uadilifu umeondoka katika nyoyo za watu. Ni nani atakayefanya uadilifu? Aya ya Allah ambayo nimeisoma imetupa faida ya mambo sita. Ndani ya aya ya Allah tabaraka wa taala kuna faida ya mambo sita, au ndani ya kauli ya Allah tabaraka wa taala kuna mambo sita. Mambo hayo matatu Allah tabaraka wa taala ameyahimiza watu wayafanye, na mambo matatu Allah ameyakataza watu wayaache. Ndugu zanguni katika imani, tukiangalia uadilifu ambao ameuonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni uadilifu uliokuwa mkubwa, ni uadilifu uliokuwa mtukufu, kwani uadilifu umeondoka paka kwenye familia zetu, kwani uadilifu umeondoka paka kwa jamaa zetu, kwani uadilifu umeondoka katika kila nyanja ambayo wewe unaifahamu. Uadilifu umeondoka, uadilifu haupo, watu hawafanyi uadilifu. Tukiangalia uadilifu katika familia, angalia hadithi ambayo ameipokea sahaba mtukufu, sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, An-Nu'man au an Nu'man ibn Bashir, kutoka kwa Nu'man ibn Bashir qala, amesema kutoka kwa Nu'man ibn Bashir, radhi za Allah ziwe juu yake, Allah mwenye radhi, amesema Nu'man ibn Bashir asema tasaddaqa alayya abi bi ba'dhi mali, alitoa sadaka, alinipa mimi kipawa baba yangu katika baadhi, katika sehemu ya mali yake. Baba yangu alinipa mimi katika sehemu ya mali yake, bimaana alichukua mali kati ya sehemu ya mali yake akampa mtoto wake. Faqalat ummi, akasema mama yangu Amrat bintu Rawah, Amrat bintu Rawah akasema, la arda, jambo hilo mimi siliridhii. Anamwambia mume wake, la arda, jambo hilo mimi siliridhii, hatta, mpaka yashhadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka umshuhudize jambo hilo Mtume wa Allahu tabaraka wa taala. Fantalaqa, akaondoka. Nani aliondoka? Fantalaqa abi, akaondoka baba yangu, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuelekea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyushhidahu ala sadaqati, ili apate kumshuhudiza juu ya sadaka yangu.
ili apate kumshuhudiza juu ya ile mali ambayo amenipa, juu ya sehemu ya mali ambayo amenipa. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, afa'alta hadha biwalidika, afa'alta hadha biwaladika kullihim, je, umefanya jambo hili au umeyafanya haya au umelifanya hili kwa watoto wako wote? Ili jambo ambalo umelifanya kumpa sehemu ndogo ya mali mtoto wako, je, umelifanya kwa watoto wako wote? Qala la, akasema hapana, sikulifanya hilo, sikulifanya hilo. Qala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqullaha, kama basi hamkulifanya hilo, kama haukulitenda hilo, ittaqullaha, muogopeni Allah. Ittaqullaha, mcheni Allah. Wa'dilu baina auladikum, nafanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Kama hukulifanya hilo, basi jambo la kwanza muogopeni Allah, muogopeni Allah na mfanye uadilifu kati ya watoto wenu. Faraja abi, akarejea baba yangu. Faradda tilka sadaqa, akairejesha ile sadaka au ile mali ambayo alinipa au ile mali aliyoitoa. Ndugu zanguni katika imani, angalia uadilifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni wangapi katika sisi tunafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na uadilifu? Ni wangapi katika sisi tunawapa baadhi ya watoto zetu mali bila kuwapa wengine? Je, uadilifu tumeutenda? Uadilifu uko mbali nasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, kwanza muogopeni Allah. Jambo la kwanza muogopeni Allah, kisha mufanye uadilifu kwa watoto wenu. Wa fi lafdhi, na katika tamko lengine au katika mapokezi mengine, fala tushhidini idhan, usinipe ushuhuda mimi, usinishuhudize mimi kwa jambo hilo. Idhan, kwa ajili hiyo basi, fa inni la ashhadu ala jawri, kwa hakika mimi siushuhudilii uovu. Usinipe ushuhuda wa uovu, kwa hakika mimi siushuhudilii uovu. Ndugu katika imani, huu ni uadilifu ambao anaofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoa ushahidi au kuweka ushahidi ambao si wa uadilifu, basi ni jambo baya. Allahu tabaraka wa taala yaqul, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawamina lillahi shuhada, kuweni wasimamizi kwa ajili ya Allah kwa kutoa ushahidi wa haki. Kunu qawamina lillahi shuhada bilqist, kuweni wasimamizi kwa ajili ya Allah kutoa ushahidi uliokuwa wa haki, kutoa ushahidi wa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wala kusikupelekeeni kuchukiana na watu mkaacha kutokufanya uadilifu. I'dilu, tendeni uadilifu, fanzeni uadilifu. Huwa aqrabu littaqwa, huko ndiko kwa karibu zaidi na uchamungu. Uadilifu uko karibu zaidi Na kumwogopa Allahu tabaraka wa taala. Wattaqullaha, mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mjuzi mno kwa yale ambayo mnayatenda. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-hayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah ghafiri dhanbi wa qabili at-tawb shadidil iqab. Ndugu zanguni katika imani, usikum marata thania wa usi binafsi bitaqwallahi azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, nawahusia tena mara pili pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, tukiangalia kwa haraka haraka hutuba ya kwanza, hutuba ambayo inazungumzia uadilifu, na bado tunaendelea na hutuba yetu juu ya kuzungumzia uadilifu, ingawa kuna mambo sita ambayo tumeyataja katika aya ya Allahu tabaraka wa taala, lakini tutaangalia jambo moja au tunaangalia jambo moja, jambo la uadilifu. Ndugu katika imani, uadilifu ni sababu ya mtu kupata nusura mbele ya Allahu tabaraka wa taala, ni sababu ya mtu kufaulu mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Uadilifu, yule mwenye kufanya uadilifu basi atakuwa na sehemu kubwa mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Pia atakuwa na faida nyingine ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja katika hadithi, anasema sab'atun, watu wa aina saba, watu wa sampuli saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba Allahu tabaraka wa taala atawafunika na kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni kivuli hicho. Hakuna kivuli siku hiyo isipokuwa ni kivuli cha Allahu tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu wa mwanzo akasema, al-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu. Mtu wa kwanza ni kiongozi mwadilifu, huyu atapata kivuli mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Katika uadilifu ambao alifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama fi ghazwat Badri, alisimama katika vita vya Badri, biqabidhin fi yadi, pamoja na fimbo ambayo ipo kwenye mkono wake. Famarra bisawadi ibnu Aziya, akampitia Sawad ibn Aziya. Famarra bisawad ibn Aziya, akampitia Sawad ibn Aziya ibn Ghaziya, wa huwa kharijun min as-saf, na aliyakuwa yeye ametoka kwenye safu. Sawad ibn Ghaziya katika siku ya Badiri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupanga safu akamuona kidogo amechomoza, yani sehemu ya mwili wake imetoka nje ya safu. Fadarabahu biqabidhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampiga na kile kifimbo ambacho amekishika. Fi batnihi wa qala lah, akampiga kwenye tumbo lake, alafu akamwambia istaqim, istaqim ya Sawad, tengenea, kaa vizuri ewe Sawad, kaa sawasawa ewe Sawad, istaqim ya Sawad, kaa sawasawa ewe Sawad. Faqala Sawad akasema, auja'tani ya Rasulullah, umenitia maumivu ewe Mtume wa Allah, umeniumiza.
Ewe Mtume wa Allah, waqad bu'ithta bilhaqqi wal adl, kwa hakika umetumwa wewe, umetimilizwa wewe kwa haki na uadilifu. Faaqidni min nafsi, Mtume akamwambia faaqidni min nafsi, lipiza kwa nafsi yako, basi nilipizie, nipige. Angalia uadilifu anaofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faaqidni min nafsi, nilipizie. Fakashafa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam an batnihi wa qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunua, akapandisha nguo yake, nguo ikaepukana na tumbo. Faqala, akasema istaqad ya Sawad, istaqid ya Sawad, lipiza ewe Sawad, nilipizie. Fa'atanaqahu Sawad faqabbala, Sawad akamkumbatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akambusu. Alipoulizwa kwa nini umefanya hivyo, akasema nilitamani walau siku moja mwili wangu ugusane na mwili wako ya Rasulullah. Uadilifu anaonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uadilifu mkubwa. Ni wangapi tumewapiga pasi na haki yoyote? Ni wangapi tumewadhulumu pasi na haki yoyote? Huku kufanya dhulma ni kukosa uadilifu. Kutenda dhulma ni kuwa mbali na uadilifu. Ndugu katika imani, angalia mwanachuoni huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, inna Allaha yansuru dawlata adilata, hakika Allah anaunusuru, anaupa ushindi uongozi wenye uadilifu, anaipa ushindi dola yenye uadilifu. Wa in kanat kafiratan, hata ikiwa hiyo dola ni ya kikafiri, lakini Allah ataipa ushindi au anaipa ushindi itakapokuwa na uadilifu. Wala yansuru dawlata dhalimatan wa in kanat mu'mina, wala haipi ushindi dola iliyokuwa dhalim ijapokuwa ni dola ya kiumini, ijapokuwa ni dola ya Kiislamu. Kama itafanya udhulma, itaacha uadilifu, haitofanya uadilifu, basi kamwe Allahu tabaraka wa taala hatoipa ushindi wala hatoinusuru. Kwenye nyanja mbalimbali uadilifu umetoweka, watu wanakula mali za umma pasi na haki yoyote, pasi na uadilifu. Watu wanakula mali za watu pasi na uadilifu. Huu si uadilifu, ndugu zanguni katika imani. Ndugu katika imani, ittaqullah waadilu baina auladikum, muogopeni Allah na mfanye uadilifu kwa watoto zenu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.